Lupa, hivi karibuni umetoka kupoteza pambano ambalo wengi hawakulitarajia, mashabiki zako wengi wameumia kutokana na kile ambacho kimetokea kule. Ni nini hasa changamoto ambayo ilikupelekea mpaka kupoteza pambano hilo?
Kwanza sio mashabiki tu, tuseme mtu wa kwanza kabisa kuumizwa na hilo pambano kupoteza, mimi ni namba moja. Na changamoto naweza nikasema moja ni kuanzia kwenye maandalizi, nadhani sikuwa na maandalizi mazuri na pia mwenyewe tu sikuwa sawa, yani kwa sababu unapoenda kwenye pambano unatakiwa uwe timamu kimwili na kiakili. Yawezekana nilikuwa timamu kimwili ila nilikuwa siko timamu kiakili. Ni matatizo ambayo mwenyewe ni privacy. Kwa hiyo naweza kusema hivyo tu. Yani sitaki kuliweka sana ndani kwa sababu kuna shida ambazo zipo ambazo ni privacy.
Sawa, umesema kwamba matatizo ndio ambayo yalikufanya ukapoteza pambano. Sasa wewe kama bondia ambaye wengi wamekuzoea unakuwa katika mapambano yako unakuwa uko bora zaidi tofauti na kile ambacho kilitokea, labda unaweza ukawaambia mashabiki zako kwamba kile ambacho kilitokea kinahusiana na nini kwa udogo zaidi, ili waweze kutambua kwamba shida ilikuwa ni nini kwenye kile ambacho kilikusababishia.
Ninapozungumzia kwamba ni privacy, maanake ni mambo ambayo yako nje na boxing. Wewe unaweza kuwa umejiandaa kwa ajili ya boxing vizuri, lakini maybe ukakutana na matatizo ambayo ni ya kifamilia yakakutoa kwenye nani, tuseme kwenye ile focus ya pambano, ukajikuta una vitu vingi kichwani, mwisho wa siku vinakupoteza kwenye ile focus.
Labda matatizo ya kifamilia ambayo yalitokea au matatizo yako privacy, si ndio, yakakusababishia ukapoteza pambano. Kwa nini yalivyotokea ukaona kabisa hauko sawa kiakili, kwa nini hukuahirisha pambano hilo lifanyike wakati mwingine ambao utakuwa sawa?
Niseme kwa muda ambao hivyo vitu vimekuja kutokea na muda ambao pambano limeshakaribia, ingekuwa sio sawa kwa watu ambao tayari wanaamini kuna bondia anakuja kupigana na mtu wao, afu ghafla hapo hapo unakuja kuambia pambano limegairishwa, alafu ni kwa vitu ambavyo ni vya kwako wewe binafsi, sio vitu ambavyo maybe vinahusiana moja kwa moja, labda wao ndo changamoto. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, lakini kwa sababu niliona nishafanya mazoezi, lakini sio mbaya, licha ya kwamba niliweza kupambana, niliweza kupigana, ila nadhani kwa mtu ambaye ameangalia pia fight unaweza kuona kwamba kuna vitu vingine ambavyo ukiachana na kwamba mimi mwenyewe sikuwa vizuri kwenye utimamu wa akili, ila pia nimechezewa faulo nyingi sana. Nadhani kama umeweza kuifuatilia fight umeweza kuiona kwamba mpinzani licha ya kwamba nilikuwa siko sawa, lakini nilikuwa na uwezo wa kumudu vizuri, ila still bado aliona kwamba nina uwezo wa kumudu, ndio maana akatumia plan B ya kunichezea faulo nyingi.
Sawa. Kinachoendelea hivi sasa ni nini kwako wewe? Labda pengine kuna fight nyingine ambayo umeandaliwa au wewe mwenyewe unahitaji kwa wakati huu ili kurudisha imani ya mashabiki zako kwa kile ambacho kimetokea kwenye pambano lililopita.
Kwa mimi binafsi muda wote niko tayari. Yaani mimi linapokuja pambano muda wote niko tayari. Yani
Matatizo ya kifamilia yameisha?
Matatizo tunaendelea kupambana nayo, naamini yako njiani yanakaribia kuisha. Hivyo ndio maana unaona sasa hivi nimerudi mazoezini kwa ajili ya kurekebisha pale ambapo nilikosea. Sababu ndio maana mara nyingi tunasemaga bondia anapokuwa ana fight anatakiwa kutengenezewa mazingira ambayo atajiepusha baadhi na vitu vingine ambavyo vinaweza vikamtoa kwenye focus. Kwa hili pia nadhani ni kuiomba pia hata management inapoelewa bondia anaenda kwenye fight ijue ni nini inatakiwa kufanya dhidi ya bondia ili bondia concentrate na kile kitu ambacho anaenda kukifanya, kwa sababu mambo ni mengi. Tunaonana hapa mazoezini, lakini nje na hapa mazoezini watu wana maisha mengine. Huwezi kujua mtu anapotoka hapa anakutana na vitu gani.
Hauhitaji kupewa muda zaidi kwa ajili ya kumaliza hayo matatizo ya kifamilia, ndo baada ya hapo ndo uandaliwe fight nyingine ambayo utaifanya bora zaidi?
No, mimi niko bora muda wote, ila nadhani ukiachana na matatizo ya kifamilia, kikubwa zaidi ni management kuelewa bondia anatakiwa kufanya nini na nini. Yaani zaidi mimi nadhani ni concentrate kwenye management kwamba ndo inatakiwa ijue bondia anapoelekea kwenye pambano ni anatakiwa kuzingatiwa wapi na wapi na wapi ili akafanye kitu kizuri zaidi. Ukiachana na mambo ya kifamilia, mambo ya kifamilia Ni mambo ambayo unaweza ukajua jinsi gani, kwa sababu hata wenyewe wanaelewa kwamba huyu saizi anaenda kwenye fight, tunatakiwa kumwacha hata kama kuna vitu moja mbili tatu, lakini tunatakiwa kumwacha focus na kitu fulani. Lakini familia wanaweza kaelewa unafanya kitu fulani, afu management ikashindwa kuelewa kwamba wao wanatakiwa wewe wakuzingatie vipi.
Umesema kwamba wewe ni bora muda wote na mtu yoyote ambaye utaletewa upo tayari kupambana naye. Wewe kama wewe sasa unatamani kukutana na nani ambaye yani wewe hujawahi kukutana naye, kwa unatamani promota wako akakutanisha naye kwenye pambano ambalo linafuata?
Kwa hapa ndani asilimia kubwa mabondia wengi ni waoga. Kwa hapa ndani yani asilimia kubwa mabondia wengi ni waoga, afu ukiangalia na jinsi ambavyo mimi nakuja, sidhani kama kuna bondia wa hapa ndani ambaye yupo kwenye renki kidogo ambayo inaeleweka anaweza akakubali kucheza na mimi. Labda wale tu ambao wanataka kucheza for fun, lakini sio yule ambaye anataka kupigana kweli, anaelewa kuna ushindani. Bondia yote ambaye anataka ushindani kwa hapa ndani hawezi kubali kucheza na mimi. Kwa sasa hivi focus yangu naangalia zaidi mapambano ya nje. Kwa hapa ndani sioni bondia ambaye anaweza akacheza na mimi na akakubali kweli. Hata kama akikubali basi atakachokiambulia ni kipigo.
Hata Mwakinyo?
Nimesema kwa hapa ndani hakuna bondia ambaye anaweza akakubali kucheza na mimi. Sio bondia mmoja wala wawili ambao mimi nishaomba kucheza nao mpaka leo hakuna alojibu.
Ikitokea labda akatokea promota au promota wako wewe akaamua kukuandalia pambano la hapa ndani ukapoteza, utawaambia nini mashabiki zako?
Kupoteza pambano la hapa ndani?
Ndio.
Sidhani. Kwa hapa ndani sidhani kama inaweza kutokea.
Imetokea.
Ni kitu ambacho naamini hakiwezi kutokea.
Unajiamini?
Kwa sababu naamini uwezo wangu. Yaani naamini katika uwezo wangu kwa sababu nafanya mazoezi nikifocus zaidi mbele, kwa sababu hapa ndani sioni, yaani kiuhalisia kabisa sioni hapa ndani. Wewe mwenyewe nadhani unaamini hilo.
Sawa, unawaahidi nini mashabiki zako ambao wanakufuatilia?
Mimi cha kuambia waendelee kusapoti, waendelee kutuombea pia, kwa sababu boxing ina mambo mengi. Bondia unaweza ukajiandaa vizuri, ukafanya mazoezi ya kutosha, lakini kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo vikakukwamisha ukajikuta unapoteza fight.
Vitu vidogo vidogo kama vipi ambavyo vinaweza vikakukwamisha ukapoteza fight?
Napoongelea issue ya kwenda kwenye fight, unatakiwa kuconcentrate na nini? Na fight. Kwa hiyo kuna watu ambao sometimes unaweza kuwategemea wao ndo wakukupushi wewe, ndo wao wakakushusha chini. Kwa hiyo ndo maana nasema bondia unapoenda kwenye fight lazima kijulikane kwamba bondia anaenda kwenye fight anatakiwa kufanya moja, mbili, tatu, ili usije ukamuingiza vitu vingine wakati yeye ameconcentrate na kitu fulani. Unapo concentrate na fight, basi nyoosha kwenye fight, usije kuingiziwa vitu vingine hapa katikati vitakuondoa kwenye mchezo.
Kwa mashabiki zako unawaahidi nini kwenye pambano ambalo labda litafuata ambalo bado halijaandaliwa?
Kwa pambano ambalo linaweza likaja kwa mbeleni, mimi ninachosemaga ni kwamba nafanya mazoezi kwa ajili ya ushindi na ninachoweza kuahidi ni ushindi. Kwa hiyo wanachotakiwa kutegemea kutoka kwangu mimi ni ushindi. Kwa kilichotokea sasa hivi nadhani hata wao wenyewe wanaelewa, hawajanizoea kama walivyoniona kwenye fight hii. Ndio maana asilimia kubwa ya wengi ambao wamekuwa wakizungumza na mimi wamekuwa wakiniuliza swali, ni nini kimetokea, ni mbona hatujakuzoea hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani hata wao wanaelewa maybe kuna kitu kilikuwa kiko sawa kwangu, wanaamini next time nitafanya bora zaidi, na mimi ninawaahidi kufanya bora zaidi.